Pengine kuna mtu anaweza akajiuliza kuna umuhimu gani wa kusoma kuhusu au kujifunza kuhusu mizimu au miungu na vitu kama hivyo. Msomaji wangu, kama una maiki, naomba kwanza uanze Kumbukumbu la Torati 12:1 mpaka 3. Tunaanza hapo, alafu tutashuka kidogo kidogo. Leo tutaangalia vipengele kama vinne, lakini ni kwa haraka. Kwa hiyo tuangalie ni kwa nini tunajifunza habari za miungu au mizimu tunapoipelekea ibada. Kwa nini kuna kuanguka au kuinuka? Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 12:1-3.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa tatu nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako, uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Nanyi zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao, na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga za miungu yao zikataeni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo.
Haleluya. Mmesikia Kumbukumbu la Torati 12:1 mpaka 3. Hayo ni maelekezo ya Mungu kwa wana wa Israeli baada ya Mungu kuwatoa utumwani nchi ya Misri. Sasa anawaelekeza, ninawapeleka kwenye nchi ya maziwa na asali. Kule mnayatoa mataifa ambayo yana nguvu kuliko nyinyi. Yalikuwa mataifa saba, lakini nyinyi hamna nguvu kuliko wao. Mimi ndiye nitakaye wapigania. Lakini mkifika kule, vunjeni ashera zao, sambaratisheni madhabahu zao, futa kabisa jina lao, kisisikike kitu chochote kinachohusiana na miungu ya wale watu. Wale watu walikuwa ni Wahivi, Wahiti, Wagirgashi, Waamori, Wakanani, makabila kama saba hivi, na mataifa yote saba yalikuwa na nguvu. Lakini Mungu alipotoa maelekezo alikuwa anamaanisha kwamba hili ndilo agano langu, mtakapolifanya hivi mtafanikiwa, mkifanya tofauti na hapo mtakuwa hapa. Sasa maelekezo yale yale yanakuja mpaka kwetu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue kwamba chochote anachoagiza Mungu usipokifuata kuna negative consequences zitaambatana na hicho ulichokifanya. Haleluya. Sasa kwa nini tuchimbe ndani zaidi? Nisomee Hosea 4:6. Hosea 4:6. Hosea 4:6.
Kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 nitasoma. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
Haleluya. Ukiangalia Hosea 6 na hii Kumbukumbu la Torati 12:1 mpaka 3 inashabiana. Kule walipewa maelekezo, lakini huku Mungu anasema sasa watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, basi mimi nami nitakukataa wewe na watoto wako, msio watu wangu. Haleluya. Sasa hapo tunaambiwa sisi hatuangamii, tunaangamizwa. Tungekuwa tunaangamia sisi wenyewe, ingelibidi sisi wenyewe tutafute solution, lakini kwa kuwa tunaangamizwa, basi Mungu ameweka solution humu humu kwenye neno lake. Kwa hiyo watu wengi wanayakataa maarifa. Unapoyakataa maarifa, Mungu naye anakukataa. Kwa hiyo hili somo linakuja kama sehemu ya maarifa. Kuna mtu anaweza akajiuliza, mbona ya masomo hatujasikia kipindi cha nyuma, yalikuwaga wapi? Labda na mimi nikuulize hapo hapo, mbona kipindi cha nyuma hapakuwa na teknolojia kama zilizopo sasa hivi, zilikuwaga wapi? Kwa hiyo existence ya vitu inategemea na nyakati na umuhimu wa hivyo vitu kwa muda huo kwa watu waliopo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Hosea 4 anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nyie msiwe sehemu ya watu wanaoangamizwa kwa kukosa maarifa. Kubali maarifa. Chochote utakachokisikia hapa ukakihisi kwamba ni cha ajabu kidogo, jipe muda, endelea kufanya utafiti, utakuja kugundua, kwa sababu Sisi hatuwezi kuja kusimama madhabahuni au tukaja kupiga porojo ambazo ni za kuokoteza. Kila kitu kinakuwa supported na neno la Mungu hili hapa. Ukitaka kuhakikisha kitu ambacho kiko verified, wewe verify hapa, wala usitaki kusikia story kutoka sehemu zingine. Huko kwingine utakaposikia itakuwa ni nyongeza tu. Sasa tafuta maarifa, na sio tu maarifa, tafuta maarifa sahihi. Maarifa sahihi yanapatikana hapa. Sasa tukirudi kwenye Maombolezo 5:7, msomaji wangu soma hapo ili watu wapate picha kwa nini sisi tuna uhitaji wa kujua haya mambo kwa mapana na marefu yake. Maombolezo 5:7.
Kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 tunasoma, baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Haleluya. Baba zetu walitenda maovu hata hawapo, na sisi tumeyachukua ile adhabu waliotakiwa kupata wao imekuja mpaka kwetu. Sasa utajuaje kama upate maarifa? Yaani kama hautafundishwa vitu kama hivi tunavyojifunza sasa hivi, utajuaje kwamba ilitokeaga babu zako baba zako wakafanya uovu fulani ambapo wewe sasa hivi unaulipia? Jumatano nakumbuka niliwaambia kwamba unaweza ukaishi maisha alafu circumstantially kwa ajili ya mazingira ukaaminishwa kwamba ni maisha ya kawaida, yaani wewe unatakiwa uishi hivyo kwa sababu watu wengi wanaishi hivyo, alafu unajipa moyo au unapeana moyo kwamba this is a struggle, one day we will win. Nafikiri mara nyingi prophet ameshawaambia ile kusema one day yes, alafu nasingizia hivi, huna maarifa, huna chochote, yaani unabahatisha bahatisha. Hakuna kitu kama one day yes. Tafuta maarifa, maarifa sahihi, pambana, alafu ndio useme one day yes. Nje ya hapo hakuna one day yes. Siku zinaenda, unazeeka, unachoka, habari yako imeisha. Na shetani anachofanya, anajua muda wa miaka yetu sisi ni very limited. Kama kwa mfano akakushika ukafikia miaka labda 60 au 65, haujaanza huduma, haujamanifest kitu chochote ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Wewe unafikiria akikuachia kwenye umri wa miaka 60 au 65 utafanya nini? Utafanya nini? Sana sana labda iwe ni bonus ya kuwasaidia waliokuwa nyuma yako. 60, 65. Ndio maana hata serikali iliweka miaka 60 unastaafu kwa lazima, miaka 55 unastaafu kwa hiari. Sasa 65, ikifika 65 maana yake ni special cases. Kuna watu wanafika 65 na serikali inawaomba waendelee, ni kutokana na vitu walivyokuwa navyo, labda ujuzi waliokuwa nao ni pekee sana, watu wengi hawana. Kwa hiyo wao wanaombwa kwa mikataba, wanafanya kazi kwa mikataba. Lakini kama mizimu imekung'ang'ania na wewe haujui kwamba umeshikiliwa na mizimu, unasonga mpaka unafika miaka 60 alafu hamna kitu ulichofanya. Fikiria wakikuachia, au kwa mfano sasa hivi ukaja kusikia ya mambo sasa hivi, alafu ukagundua kwamba umeshikwa na mizimu kipindi chote hicho, au umekamatwa na miungu, lakini waliofanya makosa ni baba zako, alafu umeshafikia 65, alafu ndo pesa zako zinafunguka katika miaka 65, unaweza ukafanya nini cha ajabu? Labda katika watu 100 ni mtu mmoja tu, kama yule jamaa wa KFC ambaye alifanikiwa akiwa na miaka 60 na ngapi. Hatuoni historia ya mtu mwingine kufanikiwa akiwa na miaka 60 na kitu. Ni yule jamaa wa KFC peke yake alifanikiwa akiwa na miaka 65 na akaja kuwa milionea, na Mungu akamsaidia akawa anafika mpaka miaka nafikiri ni 90 au na kitu, kama kuna mtu anafuatilia atafahamu. Sasa wale ni wachache. Fuatilia historia za mabilionea uone kama kuna mtu alipata bilionea akiwa na miaka 65. Ni huyo huyo tu. Sasa tunasoma haya mambo hapo hapo ulipofikia umri huo huo, kaa chini, anza kupembua kichwani mwako, haya nimeyasikia, mimi ni nani? Na bahati mbaya sana, ukitaka kujua, ukitaka kufahamu kwamba uko chini ya ulinzi wa mizimu mpaka dakika hii, haujui wewe una kipawa gani. Yaani haujui unatakiwa kusimamia wapi, wewe ni nani. Ukiachilia mbali na kwenye huduma, kuna mwingine huko pale anaimba na anaweza akaamini kwamba kipawa chake ni kuimba, lakini unfortunately hiyo ilikuwa ni njia ya kupita kuelekea kwenye kipawa chake. Sasa kwa kuwa ameshikwa mahali, amezuiliwa mahali, hawezi kuwa na insight clear kwamba anatakiwa kuwa nani. Huyu atabaki hapo hapo, anaweza akaimba sana, alafu katika kuimba sana hauoni matunda yanayoendana na kuimba kwako. Kumbe kwenye kuimba ulikuwa unapitishwa, alafu baada ya kuimba unapelekwa mahali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Wapendwa, mnanielewa? Mnanielewa? Nipungie mkono kama unanielewa. Haleluya. Amen. Sasa twende kwenye Isaya 42:22, ndio utajua pia kwa nini inabidi tutie mkazo sana hapo kwamba wazazi wetu sisi walifanya maovu huko nyuma na wala sasa hivi hawapo. Na nikisema wazazi wetu haimaanishi directly baba mzazi au mama mzazi. Ndio maana kwenye Biblia mara nyingi hawasemaji babu zetu, wanasemaga tu baba akalala pamoja na baba zake, yaani unajua huyu ameshakufa. Baba, wanasema mababa, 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 hivyo hivyo. Kwa hiyo wote wanahesabika baba, babu yake baba, babu yake baba, hivyo wote mababa. Kwa hiyo huwezi ukajua ni nani aliharibu mambo huko nyuma. Sikiliza Isaya 42:22 inavyosema, afu utapata picha kwa jinsi tunavyotakiwa kuchomoka.
Kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22 nitasoma. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Haleluya. Umesikia? Msomaji wangu, rudia taratibu taratibu.
Isaya 42 mstari wa 22 unasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa,
Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Mmeibiwa na kutekwa. Wameibiwa na kutekwa. Ehe.
wote wamenaswa katika mashimo,
Wote wamenaswa katika mashimo. Ehe.
wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa katika magereza.
wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye,
Wamekuwa mawindo, wala hakuna anayewaokoa.
wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye rudisha. Sasa mizimu imewakamata watu, imewateka watu, imewaficha watu, wala hapana aokoa, wala hapana asemaye rudisha. Ndio maana unaona sasa hivi jamii imevurugika vibaya sana. Bahati mbaya sana jamii imevurugika sana, alafu kwa sababu wote tumepuliziwa upepo wa kawaida, kila mtu anaona kawaida, kila mtu anaona kawaida, yaani kila kitu kinachotokea kinaonekana kawaida. Yaani watu wamefichwa, wameingizwa kwenye mashimo, wapo gerezani, watu wanataabika, watu wanafanya vitu vya ajabu, lakini vinaonekana ni kawaida. Sasa kwa nchi yetu hii, kwa mfano sisi wa Tanzania tuko milioni 61. Tunapozidi, yani siku zinapozidi kwenda mbele, tunazidi kuongezeka, population inaongezeka. Wewe pata picha, miaka 10 kuanzia sasa hivi population haitakuwa hivi, itakuwa imeongezeka. Kama watu watakuwa wameongezeka, maanake na wewe umri wako utakuwa umeongezeka. Inawezekana kabisa utakuwa na watoto. Endapo utakuwa haujagundua kwamba ulikuwa umefichwa, ulikuwa umetekwa, ulikuwa kwenye mashimo, wala hamna mtu aliyekuokoa, wala hakuna mtu aliyesema rudisha. Unafikiri miaka 10 ijayo patakuwaje? Wote wengi mna simu za kupangusa, wengine tunasema za kupangusa. Mnaona matukio yanayotokea sasa hivi, mnasikia vitu vinavyotokea. Yaani vile vitu vinavyotokea wala sio hatokei kwa bahati mbaya, vinatokea kwa sababu wote tumelala. Humu ndani kuna watu wana huduma tano wapo, lakini hawataki kabisa kusikia hiyo habari. Halafu wapo tu. Kuna mtu hapa ni nabii, kuna mtu hapa ni mtume, kuna mtu hapa ni mchungaji, kuna mtu hapa ni mwinjilisti, kuna mtu hapa ni vyovyote vile katika zile huduma tano, wala hana habari. Sasa unafikiri kama wewe huna habari, nani atasaidia? Kama wewe huna habari sasa hivi, nani atasaidia? Yaani unataka nani asaidie? Haya, tuko hapa tunaleta hizi taarifa, tunazichukua kama taarifa za kawaida, tunahubiri, tunaona ni ratiba ya kanisani, alafu tukitoka kanisani tutaendelea na shughuli zetu. Nafikiri tutasogea miaka 10 ijayo, kunaweza kukawa kuna janga kubwa sana, janga kubwa sana. Mbaya zaidi, sasa hivi haulioni kwa sababu unahisi uko salama. Sasa usisubiri mpaka shida ifike kwako ndio uione kuwa ni shida. Sasa hivi unaposikia kwamba kuna shida inaweza ikaja, anza kujiandaa mapema. Usisubiri shida ifike, kwa sababu shida inapofika nyumbani hautaweza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe shida, yani ingewezekana ungeendelea kuisikiliza kwa watu. Kama ni matatizo, wewe yasikie tu kwa watu, yasikukute wewe. Sasa hivi uko very okay kwa sababu haujaminywa vizuri, Haujashikwa mahali mpaka ukahisi kweli nimeshikwa. Kuna watu wameshikwa vizuri, wamekamatwa vizuri, wamekamatwa vizuri mpaka unamkuta mtu kanisani analala anaomba mtu. Usimwone kama ni chizi. Hata ukimwona mtu barabarani anaongea peke yake, kama kuna msaada unaweza kumpa, mpe. Kama hauwezi, pita mwache, wala usimshangae, kwa sababu itakapokufika wewe hautaamini. Hizo ni kazi za mizimu. Haleluya! Yaani hivyo ndivyo mizimu inavyo operate. Sasa usipojua mizimu au miungu inavyofanya kazi, unachomokaje hapo? Haleluya! Kwa hiyo ndio maana tunajifunza kuhusu miungu na mizimu. Yaani haya ni matokeo ya ignorance. Waliotangulia walipungukiwa na kitu, hawakujua kama wakifanya hivi kitakachokuja kutokea mbele kinakusumbua wewe. Umeiweka CV yako, umeinyosha vizuri sana, unaipeleka, wakati unatoka hivyo ukigeuka, umepeleka hata hujafika mbali, hata perfume yako haijaishia, inachukuliwa ile CV kwenye dustbin. Wewe unarudi nyumbani na matumaini tele. Sijui kuna tenda mahali unataka kufanya kazi na watu fulani, wanakukaribisha karibu karibu, mengine yanayotengenezwa kwenye mchakato humo humo wakati maisha yanaendelea. Kwa hiyo wale wana asili yao tofauti na wana jeuri zao tofauti kulinganisha na haya mapepo mengine. Ndio maana wanapomshikilia mtu, wanamshikilia mtu kwa hasira na wanamshikilia mtu kwa muda mrefu, wakati mwingine wanakushikilia kwa uhalali, ndio maana hawakuachii. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu ambao mko kwenye nyumba ya Bwana mnatumainiwa sana huko nje, nyie ndio muwe mfano na nyie ndio muwe msaada. Hauwezi ukawa msaada wakati haujui kitu. Hapa mimi nimepewa fursa ya kukuelezea wewe kwa uchache, kwa kadiri itakavyowezekana. Wewe ukitoka hapa, nenda kaendelee kutafakari, usirukie rukie mitandao ukaenda kutafuta sijui mizimu ni nini, mizimu ni nini, utaumizwa. Kuna watu wengine wanaisimulia mizimu kwa manufaa yao, na wenyewe ni sehemu ya mawakala wa mizimu wakusimulie vibaya, ili ikiwezekana ukidondokea huko wao wanapata manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia wito kama huu, kaa chini, omba kwanza, alafu Mungu atakuchannel kwenye mazingira ambayo utapata taarifa kuliko hizi ambazo mimi naziongea. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie haraka haraka tabia za mizimu chache, alafu tutakuwa tunashuka chini tunaendelea. Tabia ya kwanza, mizimu hupenda, kwa yule anayeandika, mizimu hupenda kuabudiwa au miungu hupenda kuabudiwa, kutambikiwa na kuheshimiwa, au kwa ujumla inapenda ibada kama Mungu ambavyo anapenda kuabudiwa katika roho na kweli. Kwa hiyo tabia ya kwanza ya mizimu inapenda kuabudiwa, kutambikiwa na kuheshimiwa, yaani wanapenda ibada. Kwa hiyo wanachofanya wao ni kushindana kwa 100% na Mungu. Mungu anataka kuabudiwa na wao wanataka kuabudiwa kama Mungu. Hakuna mtu anaweza akashika miungu miwili kwa wakati mmoja. Wewe unamwabudu Mungu, wewe unaabudu na miungu yako, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ni tabia yao ya kwanza. Na nimetaja matambiko hapa, labda nikwambie matambiko maana yake. Matambiko kwa huyu anayeandika ni zile shughuli zilizoandaliwa mahususi kupeleka ibada kwa mizimu au kwa wafu. Haya ndio matambiko, shughuli mahususi zilizoandaliwa kupeleka ibada kwa mizimu au kwa wafu. Bwana Yesu asifiwe. Umeisikia tabia ya kwanza ya mizimu, eh? Wao wanapenda ibada. Ukisoma katika Yohana 4:23 24 pale utaona Mungu anataka kuabudiwa katika roho na kweli. Sasa mizimu inataka kumpinga Mungu. Kwa hiyo katika kumpinga wamepenyeza namna zao za ibada zao, wanataka kuabudiwa wao. Hapo ndipo inapotokea tafrani kubwa, kwa sababu Mungu alishasema yeye ni Mungu mwenye wivu, anawapatiliza wana uovu wa baba zao, kizazi cha kwanza mpaka cha nne cha wale wamchukiao, lakini anawarehemu maelfu kwa maelfu wampendao. Sasa maelfu kwa maelfu wampendao ndio kama wewe umekuja hapa unasikiliza maarifa haya, alafu unaenda kuyafanyia kazi kidogo kidogo, unaenda kuyafanyia kazi, unakuwa unajitoa kwenye ule wigo wa wanaomwabudu Mungu. Wewe mpaka kuwa hapa kwa muda huu, maanake Mungu amekusudia kwamba wewe ufanyike kuwa lango la wengine ambao hawajasikia taarifa kama hii. Kuna watu.
Wanashikwa, wanavalishwa kanzu ya umaskini. Babu yake alivalishwa hiyo kanzu, akifa babu inakwenda kwa baba, akifa baba inakuja kwake. Yaani ukimwangalia tu hivi, yaani hata bila kuongea unaipata picha ya umaskini. Mizimu ndo anafanya hiyo kazi. Kuna mwingine Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile vitu ambavyo ulipishana navyo duniani wakati ukiwa mjinga ndo wanatumia, lakini vile vya Mungu, visions, maono yanauawa. Ukishauliwa maono, Biblia inasemaje? Bila maono watu huacha kufanya nini? Watu huacha kujizuia. Without vision watu wana perish. Kama hauna maono hauwezi kufika popote. Ndio maana unaona kama moja ya vigezo vya kiongozi kuchaguliwa, unasema kiongozi huyu ni very visionary, yani ni mtu fulani wa maono. Akikaa akianza kukuchanganulia vitu, unajua kabisa hivi vitu vikiingia kwenye implementation kuna mahali tunasogea. Lakini kama uko huko tu, unajua hakuna mtu anaweza akahitaji service yako kama huna maono. Kwa hiyo wakikupofua macho, wanachokuwa wametempa nacho cha kwanza ni dreams and visions. Cha pili, wanachokuwa wamekikamata kwenye macho, wanakuwa wameshika creativity. Huwezi ukawa mbunifu hata siku moja. Utahisi unahitajika kubuni, lakini huwezi kubuni kitu. Kwa hiyo wewe utakuwepo tu. Creativity, ukiwa creative manake itapelekea productivity. Productivity ndio inakusababisha wewe upate riziki kwa namna moja ama nyingine, hata ukiwa kazini. Yaani wewe ukiwa kazini kila siku ukiwa ni yule yule tu, hamna kitu kipya unaleta, hauwezi ukasogea. Hata zikitokea chances za kupanda, utapanda kwa sababu ni mfumo unataka upande, lakini hautapanda sawa sawa na mtu aliyekuwa creative. Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni cha pili. Cha tatu, prophetic revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maono ya kinabii ambayo unatakiwa upate. Sisi tumekariri, kawaida yetu sisi tuliokoka kukariri kwamba ni nabii pekee yake anatakiwa kutuona, na wewe unatakiwa kuona zile prophetic revelation, unatakiwa na wewe kuziona. Kuna mafunuo ya kinabii. Sasa kama umetoboa jicho, hapatakuwa na mafunuo yoyote ya kinabii. Yaani wewe sio nabii, lakini unatakiwa kuwa na mafunuo ya kinabii. Ujue kabisa kwamba kuna mahali wamenitegea aibu, natakiwa nikanase pale nipate aibu. Kuna mahali wamenitegea fedhea, natakiwa nikakwame pale. Yaani natengenezewa mazingira yaonekane kama ni sawa sasa hivi, lakini baada ya muda kile kitu nikikifanya nimenasa. Sasa kama una prophetic revelation, hauwezi ukakwepa mazingira kama hayo. Wewe kila siku utakuwa victim tu, unanasa kila siku. Hata kwenye maneno ya kuongea inakuwa ni vigumu kuwa selective, sababu kuna watu wengine ukikaa naye ni dakika chache tu mnavurugana kutokana na vitu anavyoongea. Sasa kama ungekuwa na prophetic revelation, haikutaki mpaka ulale ndio wote au kufanya nini. Prophetic revelation kitu tu kinakuja kichwani kwamba nikiongea hichi hapa sasa hivi tutagombana na huyu ndugu yangu, hatutaishia vizuri. Humo mwani inazaliwa the word of knowledge. Si mnajua tofauti kati ya unabii na neno la maarifa? Unabii una foretell, unaeleza mambo ambayo yanatakiwa kuja mbeleni, lakini neno la maarifa linazungumzia vitu vilivyopita au ambavyo vipo, lakini ndani ya neno la maarifa ndio hapo hapo kuna possibility kubwa sana ya kuzaliwa unabii, sababu mtumishi anaweza akaja akwambia unamfahamu fulani, wewe unashtuka. Ile ni neno la maarifa, sio unabii. Namfahamu sana. Okay. Sasa kuwa naye makini, kwa sababu ninaona. Ukishasikia tu ninaona, ndio ujue unabii unafuata. Lakini kilichotangulia ni neno la maarifa. Sasa unapata wapi neno la maarifa wakati wamekutoboa macho? Hauna macho ya kiroho, mizimu imetoboa macho. Kuna ajali inakuja, hauoni ajali. Kuna mitego yoyote ile kazini, hauoni kitu, hauoni kitu. Kuna watu wengine wanakupa mikono hivi, wewe ni mstari wa mbele, kila mtu anakupa mkono, kila mtu ukikaribishwa vyakula, wewe kazi yako ni kula, yaani ili mradi kile chakula hakijaokotwa kwenye mchanga, kipo kwenye sahani, wewe unakula tu. Unafikiri kuna sustainability hapo? Hamna uendelevu. Kwa hiyo mizimu au miungu inachofanya inatoboa jicho kwanza. Kwa hiyo ikitoboa jicho, unakuwa umekwamishwa kwenye hayo maeneo ya kimkakati. Ukikwama hapo hauendi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kitu cha pili cha kimkakati ambacho wanakifanya, wanakupofua fahamu. Yaani unapigwa bumbuazi kwenye akili. Wote tunafahamu kwamba binadamu ana roho, nafsi na mwili. Akili inakaa kwenye nafsi. Sasa akili ile nafsi inapo communicate kati ya mwili na roho, wewe ndio unaamua kufanya decision kutokana na nini kiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ufahamu wako umekuwa tempered with, kama umechezewa hivi, kinachofuata ni kwamba kila maamuzi yako yatakuwa ni, yaani unaamua Kwa akili ambayo iko ndani ya shimo. Kwa chochote utakachoamua mwenyewe unaweza ukajitathmini, piga mahesabu toka umeanza kupata ufahamu wa mtu mzima, kuna mambo mangapi umeamua, halafu ukipata muda andika kabisa, hili niliamuaga nikaingia chaka, hili chaka, hili nilipatia kidogo kidogo nilipatia. Zile ndio zile zinaitwa neema za Mungu, kwamba Mungu aliona sasa huyu akikosea kila kitu hana muda mrefu, na mimi bado na shughuli nayo, kwa hiyo mwachie angalau hii apatie, aende akasogea angalau kidogo. Unapatia kwenye vitu 20, umepatia kimoja. Ndio maana unaona maisha yanakuwa magumu, alafu watu wanaamini kwamba maisha ni magumu. Maisha yanaminywa, yanafanywa kuwa magumu na uwepo wa mizimu na uwepo wa miungu. Watu hawafahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa kuwa muda umeenda, bado kuna vitu vingi vya kujua. Ningetamani tuviguse vyote, lakini havitawezekana. Kwa haraka haraka, kama dakika 5 hivi, niruke niende namna mizimu inavyofanya kazi kwenye baadhi ya maeneo. Sawa, baadhi ya namna ambazo mizimu inafanya kazi. Hii mizimu mara nyingi au miungu inafanya kazi kwa kutumia taswira za wafu. Unaweza ukalala au ukawa tu katika hali ya kawaida ukaona taswira ya mtu aliyekufa ambaye unamfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapomwona kuna vitu anakuongelesha. Anapokuongelesha kuna maelekezo anakupa. Unapoyafuata yale, unakuwa kuna mahali anakuelekeza kwenda ambapo haukutakiwa kwenda. Sasa ngoja nizungumze mambo mawili tu hapa, alafu tutaingia kwenye kuomba. Mfano wa ibada za wafu ambazo mara nyingi mizimu wanazitumia ni 40. Kwa mfano mtu amekufa, alafu mnaenda mnafanya 40. Ile ni ibada ya wafu. Ndio maana unaona mara nyingi kuna baadhi ya watu hawashiriki zile ibada. Sasa details zake tutazipata wakati tunapoendelea kusoma. 40 ni ibada ya wafu. Kwa hiyo mimi binafsi ninakushauri, au labda ningepata fursa ya kukuuliza, huwaga unakwenda kwenye 40 ili iweje? Utaniambia unakwenda kwa sababu ni utaratibu uonekane umesocialize. Haikusaidii. Bwana Yesu asifiwe. Haikusaidii kwa sababu anayepambania hatima ni mtu mwenyewe. Kama hauna maarifa, lazima utakwama kwa vitu vidogo vidogo kama hivi. Vinaonekana ni vitu vidogo, lakini sio vidogo, kwa sababu katika ulimwengu wa roho tekniki kidogo unanasa, ukinasa umeenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu yeyote atakuwa na swali, labda anauliza kuhusu 40, unaweza hata ukanifuata inbox baadaye, niulize, nitakuelezea zaidi. Lakini picha ninayokupa ni kwamba unapokwenda kushiriki 40 baada ya mtu kufariki, ile ni ibada ya wafu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Waebrania 9:27 inazungumza kuhusu baada ya mtu kufa kinachofuata ni hukumu, na hakuna relationship yoyote kati ya walio hai na waliokufa. Haleluya. Nyingine mifano ya operations za mizimu kwa kupitia wafu, yaani wanatumiaje taswira za watu waliokufa kukuingiza wewe kwenye mtego. Kuna watu utamaduni wao ni kwamba kwenye misiba wananyoa nywele zote zote, unanyoa. Hiyo ndio inatuindiketia kwamba wewe umefiwa. Sasa hiyo ni moja. Kuna wengine kwa sababu zisizoweza kuzuilika inabidi anyoe tu kidogo tu hapa hivi ili kuonyesha kwamba tuko pamoja. Wewe nawe uko kwenye ibada kama yule alionyoa kipara. Labda nikuulize wewe, katika hali ya kawaida mtu kafa, wewe unanyoa kipara, maana yake nini? Yaani ukijiuliza tu katika mantiki ya kawaida, mtu kafa, wewe unanyoa kipara, maana yake nini? Huna jibu. Unajua ulikuwa unaingiza kwenye mitego ya kimizimu, kuabudu wafu, alafu unashangaa kuna mapambano unayo, unasema jamani, mimi sadaka natoa kanisani nakwenda, ujinga nimeacha, yaani tabia zote za ovyo nimeacha jamani, lakini mbona sisogei? Ndio hizo hizo. Hizi sio tabia za ajabu. Kufanya hizi hakuna mtu mwenye jamii atakayekuona ajabu ambaye hajui kitu, lakini ndio mtego, ndio unavyonasa hivyo, ndio wanavyonasa watu. Unanyoa ili uweje. Ya tatu, Kusafisha makaburi. Sasa watu watasema kusafisha. Kuna mtu kashtuka anasikia kusafisha makaburi. Jamani, ni hivi, makaburi kama makaburi ni makaburi. Kinachopaswa kwenye kaburi ni kujengewa, ibakie kumbukumbu, kwa sababu Yesu naye alikufaga akazikwa kwenye kaburi. Ndio maana tunasema kaburi lake linazidi yote. Sasa ili makaburi yaendelee kuwa na umuhimu, yatakuwepo, yatajengewa well and good kwenye mazingira hivi, kama amewekewa uzio. Nafikiri mnafahamu taratibu kwamba makaburi waga yanalindwa, kuna walinzi wanalinda makaburi. Wale ndio walikuwa wanapaswa kuyasafisha makaburi, kama ambavyo shughuli ya kusafisha barabara hizi tunazopita wote inafanyika. Hapo unielewe vizuri. Ukienda nyumbani uendelee kuchanganua. Unapotoka nyumbani unakwenda kusafishia makaburi, usimdanganye mtu kwamba utaishia pale. Unapoenda, kinachofuata ni mtego wa kimawazo wa kuanza kusikitikia marehemu, alafu kuna vitu utaanza kuzungumza moyoni. Chochote unachofanya katika kuonyesha ni heshima ya hali ya juu kwa yule aliyekufa, hata kama hayupo, hiyo ndio inaitwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa mpaka hapo? Haleluya. Sasa mtu mwingine anasema kwa hiyo tuache makaburi yajae nyasi. Kwani kaburi likijaa nyasi wewe linakuhusu nini? Kwa mfano, nasema hivyo kwa point ya view ya kukutoa kwenye mtego. Wale watu wanaolinda yale makaburi walikuwa wanapaswa au ndio shughuli yao kusafisha ile eneo. Walikuwa wanafanya kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hajui huyu ni nani, huyu ni nani, anachofanya anasafisha, anasubiri hela. Ukishampa hela atasafisha pale, patang'aa kote. Sasa wewe kama unahisi ni muhimu sana kusafisha makaburi, wewe ukifika watafute wale watu pale wamekaa, wape hela, waambie wasafishie makaburi yote, alafu wewe ondoka. Wale watasafisha makaburi yote, alafu wewe utakuwa umehusika, kwa sababu wale hawatafanya ibada ya namna yoyote, watasafisha kama kazi, alafu wataondoka. Wache wasafishe makaburi yote, kama tu wanavyolipa watu wanaosafisha barabara. Si unajua manispaa ndio inawalipa wanaosafisha barabara. Wewe unakata kwenye kodi huko, inaenda manispaa kwenye own source, wanatoa wanawalipa watu wanasafisha barabara, shughuli imeenda. Fanya hivyo. Kama unataka kuamini vinginevyo ni sawa pia, kwa sababu maarifa hayana namna ya kumlazimisha mtu ayachukue. Lakini nenda kasafishe kaburi ndugu yangu, alafu njoo hapa, sisi tunaendelea kupambana. Sisi tunaendelea kupambana tu, wakirudi mababu sisi tunapiga tu, tutakuwa tunapiga tu hiyo hiyo mpaka pale utakapong'amua kwamba kuna mlango babu anapita. Nikifika pale unaanza kusikitika, anasema angekuwepo. Yaani hiyo ni ibada, ni heshima ya hali ya juu, umeenda kupay respect pale kwenye kaburi. Na ndio ule mazingira ya kinafiki tuliotengeneza kwamba unaenda kutoa heshima za mwisho. Unaenda kutoa heshima za mwisho, yamkini hata mtu mwenyewe wakati yuko hai ulikuwa umheshimu, alafu unasema unaenda kutoa heshima za mwisho. Ni utaratibu tu ambao upo tu. Haleluya. Na labda tunasema huyo anazungumza kwa kuwa amefiwa nini? Mimi nimefiwa na watu wangu wa karibu, lakini baada ya kuwazika imeenda. Kuna watu kule kwenye makaburi wanafanya usafi, mimi makaburi hayanihusu, nimemaliza. Kwa sababu hata nikienda moyo utaanza kuuma, utaangalia asingekufa kipindi kile angekuwepo. Sasa ukishasema tu asingekufa kipindi kile angekuwepo, na kama angekuwepo sasa hivi labda angekuwa hivi, angekuwa hivi, umeshanasa. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma huko nilifiwaga na binti yangu fulani, kwa baada ya kufanya maziko sikutaka kurudi tena nyuma tena, lakini kabla ya kujua haya maarifa nilikuwa naamini hakuna. Nikienda nikirudi siku hiyo siku inakuwa imeharibika. Nikajifunza, nikasikiliza, nikajua huu mtego. Nimeacha hizo habari. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninachokuambia ni from the practical point of view, sio nikasema huyu mtu hajawahi kujua kwa hiyo hajui tu. Najua kama wewe unavyofahamu. Ninachokuambia ni kwamba lazima tujue namna ya kutoka kwenye mitego, sawa? Tusiwe tunazunguka kwenye cycle ile kila siku. Baada ya kusema hayo, hapa yako mambo mengi, lakini sasa muda umetutupa mkono. Ninachotaka kuwasihi watu wa Mungu, kama nilivyoanza kuambia kuanzia mwanzo, somo la miungu, somo la mizimu, lichukulie kwa makini kubwa sana, na unapoomba omba ukiwa na uhakika kwamba kuna Kitu lazima kiachiwe. Jumatano tuliachilia sadaka hapa, na ndio maana kuna maelekezo yametoka kwamba sadaka tunazitoa mwishoni. Sasa wakati unanisikiliza, ilikuwa inatakiwa umeshika sadaka yako unainenea, najitenga na mizimu, najitenga na mababu, najitenga na connection yoyote ambayo iliwahi kutokea huko nyuma wakati mimi sipo. Inaweza ikawa imetokea mwaka 1845 wakati wakoloni wako hapa, kuna namna kuna kitu kilitokea, wewe huna habari. Endelea kuisemesha hiyo sadaka, ukiachilia hapa inaendelea kuondoa uhalali. Kama uliheshimu lile tangazo ukafunga, maana inatakiwa kwanza kufunga Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Leo ni siku ya pili, kesho tunamaliza. Utakapomaliza au tutakapomaliza mfungo Jumamosi, huo ni mfungo wa jumla. Kuna specific instructions zitatoka kwa mtu mmoja mmoja. Kuna mwingine kutokana na nafasi yake. Kuna watu sasa hivi ambao idadi yao hauijui, wamekufa kwa sababu ya uzembe. Mimi naweza nikasema inawezekana ikawa ni uzembe, kwa sababu kwa nyie hapa ni uzembe. Madhabahu hii hapa, una kipawa njoo, si una kitu njoo tusaidiane. Mshaona kuna mtu amekuja hapa, sisi tumemnyima kufanya kitu. Mtu wa kwetu yoyote ameshakuja hapa tukamnyima kufanya kitu, kama alisema ana somo, jamani, naombeni Jumatano moja mimi nihubiri. Kuna mtu alishawahi kumnyima? Humu kuna mitume, kuna manabii, kuna wachungaji, alafu watu wameweka pamba kwenye masikio hawataki kusikia. Sasa mimi ninachosema, mimi nikipata fursa kama ninakwambia ukweli. Ukikasirika sawa, ukifurahi sawa, lakini ukweli ni kwamba wewe kuna kazi ya Mungu umeilaza. Alafu katika kuilaza kwako kuna watu wamekufa, unahesabika kwenye kile kipengele cha tatu, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, watu wamekufa. Sasa mbaya zaidi, yule mtu aliyekufa amekufa kwenye mazingira ambayo anakwenda motoni, analia mpaka kesho. Unashangaa mabaya na kutokea mabaya yaishi, alafu unasema sijui mbona sitendei watu mabaya. Umeua. Omba toba, umeua. Soma hiyo Mithali 6:16, 17, 18, 19.
Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 16 mpaka 19 nitasoma.
Amen.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Hapo kwanza, macho yenye kiburi, ulimi wa uongo, mikono imwagayo damu isiyo na hatia. Mtu yoyote ambaye ni mlokole, ukianza kumletea habari za kumwaga damu isiyo na hatia atakataa, sababu yeye anajua kumwaga damu isiyo na hatia, alimkamata mtu akamchoma kisu, au alipiga rungu, au alishiriki kumgonga mwizi nyundo pale, mwizi akafa, mwizi alikata anapigwa naye alipiga jiwe. Hiyo inaweza ikawa ni sehemu moja, lakini sehemu mahususi ni ile iliyofichika. Kipawa unacho, karama unayo, huduma unayo, afya ndio hiyo tunakuona nayo kila siku, napiga piga chenga tu. Unajua wewe ni nani, lakini ni hivi tu, ni hivi tu. Hautokei kufanya kazi ya Mungu. Unaona kama kazi ya Mungu ni ya watu ambao wako madhabahuni kila siku wamevaa makoti haya wako pale, unaona kama kuna entertainment. Hapa hakuna entertainment. Usiku ukiambiwa unakuja hapa haulali. Siku hizi mbili hakuna usingizi, yaani hakuna furaha yoyote ukiambiwa unakuja hapa haulali. Kwa hiyo mkiona mtu amesimama hapa anahubiri hivi, kuna shughuli imefanyika nyuma.